Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adhu kalami lmari tuli mahayahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu idha mada rabba samawati maulahu aya tayiba alasmau ya man huwa Allahu waman la yusammun ismun illa huwa anian lidhi qadimun ala dunya wa awmadha alkhawfa laylan wa mahasana aya hasana alawsafi ya hasana wa hasana. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kufika katika kikao chetu hichi adhim sana cha kuelimishana juu ya mambo mbalimbali ambayo mwanadamu kwa uwezo wake Allah Rabbul Arshil Azim amempa na kuweza kumpa kumjulisha katika mambo, baadhi ya mambo. Na binadamu kuna baadhi ya vitu anavijua na kuna baadhi ya vitu havijui. Na mitihani inapokuja kwa mwanadamu basi tunaiangalia katika hali mbalimbali. Hali gani? Kuna hali zile ambazo utaziangalia katika hali ya kawaida, lakini kuna nadhara al-ayuni nadhir, kuna macho ambayo sasa yamekuja kwako katika mwili wako ambayo unahisi hasa kama hii si hali ya kawaida, au haya maradhi niliyokuwa nayo si kawaida. Kwa nini naenda hospitali naambiwa sina maradhi? Kwa nini labda usiku labda naota ndoto hizi? Kwa nini kila siku labda nahisi hivi, lakini nakwenda kupima naambiwa sina tatizo? Kwa hiyo nadhara al-ayuni, kuna vitu ambavyo vinasaba vinatia shaka katika moyo. Kwa hiyo sisi vile ambavyo wewe unavihisi vinatia shaka, labda ukaona usiku umelishwa damu, maana kulishwa damu ni shaka kubwa, labda ukaona usiku unaingiliwa, ukaona usiku labda unazaa, ukaona usiku labda unafukuzwa na mama, vitu vya ajabu. Kwa hiyo maana ile ni shaka, na zile ni ndoto ambazo unaita ahlami mufazaa, ndoto za fadhaa. Kwa hiyo lazima hapa upate uchambuzi uliokuwa sahihi kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sisi tupo katika chaneli yetu hii kuelimisha mambo yale, ili mradi watu wamrudie Allah na watafute tiba sahihi juu ya mambo yale, au kumwelekea Allah katika dua mbalimbali ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad na salafu salihin, wale waja wema ambao waliotangulia. Leo tutakwenda katika mada yetu ambayo inakwenda kuzungumza kwa nini wachawi hawataki ufanikiwe. Kwa nini wachawi hawataki wewe ufanikiwe? Kwa nini mchawi akikuona wewe labda umesafiri, akikuona wewe labda unaishi mbali, akiona wewe labda unaishi karibu, lakini yeye na wewe ni tofauti, labda wewe unapata riski yako 200 300, maana mimi sema 200 300, labda upo unakaa mwenyewe Mbezi, unakaa Kimara, unakaa Ilala, unakaa Tabora, unakaa Mwanza, unakaa mkoa wote, lakini una riski ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, labda una watoto, unasomesha vizuri, mitihani imekuondokea, Allah akakupa neema ile maalum. Lakini huyu mchawi hataki kuona wewe unakaa katika mazingira yale, hataki kuona wewe unaishi katika mazingira yale. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, am yasuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Wewe una, yani kuna watu ambao kadhi yao kuwahusudu watu katika zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa. Kuna neema ya uzazi, kuna neema ya maisha, kuna neema ya kazi, kuna neema ya mitihani mbalimbali. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Kwa hiyo watu wanaweza kufanywa kwa kurudishwa katika hali ya maisha ambayo wasiotegemea, au wakapewa maradhi wasiotegemea, au wakapewa uchawi usiotegemea, au wakapewa mashetani usiotegemea, kwa sababu uchawi ni jambo la haram. Linafahamika kwamba uchawi ni haram na Mwenyezi Mungu ametukataza uchawi, lakini watu wakajifundisha kupitia mashetani uchawi. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Mashetani ndio waliofundisha watu uchawi. Mtu ukimwona anakwanga, ukimwona mtu usiku anakufata, ukimwona mtu usiku anakulilia, ukimwona mtu usiku anakuletea ndoto za ajabu, basi huyo amejifundisha kupitia kwa majini. Na huu uchawi umeenea katika maeneo mengi sana kwa wale ambao waliomkufuru Allah, kwa sababu uchawi ni haramu. Hutakiwi wewe, hatakiwi yule, hatakiwi mimi kujifundisha maswala ya kichawi. Sababu ni maswala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Inna hunaka asbabu intishara as-sihri wa minha, lakini kuna sababu za watu kueneza huu uchawi na kufanya haya maswala mbalimbali ya kishirikina. Subhanallah, tashaka aljahli fil mujtamaa, wameingiwa na ujahili au wameingiwa na ujahili, yani ni watu wajinga kabisa ambao ukimwona mtu anafanya ushirikina basi huyo ana ujahili ndani ya mwili wake. Alladhi yatawahadu fihi sa'ir, anatumia ule uchawi kama ni kipenyo tu.
Cha kutesa watu, lakini huyu kwamba amepotoka, Kiswahili cha kawaida tuseme amepotoka, anatumia ule uchawi katika kufanya katika mambo mbalimbali. Fakullama kana almujtama ajhala bidinillah, na kila anayekusanyika, kila anayekaa kwenye vikao vya wachawi, anayekaa kwenye vikao vya kutesa watu, anayekaa kwenye vikao vya kuharibia watu maisha, basi huyu ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala tawajjahu saharatun fi aksar, sababu anayojifundisha katika maisha yake yatakuwa yana athari baadaye kwa vizazi, kwa mtaa, kwa familia, katika mambo mbalimbali. Sababu akijifundisha ile elimu ya kichawi, basi hapo atakuwa huyu ataleta athari tu. Kuna athari zitaletwa, kuna athari za kuwarushia watu majini, kuna athari za kwenda kuwakuangia watu katika majumba yao, kuna athari za kuwafanya watu wasifanikiwe, kuna athari za kuwatia watu maradhi, kuna maradhi ya kichawi mtu analetewa katika maisha mbalimbali. Al-adawata wal-ba'dha, wanakuwa hawa ni maadui na wanaleta bu'udha katika familia. Mchawi unamtibu mtoto wako miaka 5, unamsomesha mtoto anafika chuo, akifika chuo tu anafeli, mitihani haioni, akiangaliwa siku za kawaida anakuwa mzima, siku ya mitihani anakuwa hana mtihani. Mchawi anakutesa katika maisha yako, unatafuta, umesoma, unahangaika kutafuta vyeti, lakini ikifika kipindi hataki ufanikiwe, anakudondosha. Wenzako wanafanikiwa, wanaajiriwa, wewe huajiriwi. Ukiangalia usiku, mara ndoto hii, mara ndoto hii. Walbadha baina nasa, wanaleta bu'dha baina ya watu wa ghairihim na vitu vingine. Fa inna fathu abwab aladawati walbadha baina wa akhi sababa litamuakkana sahar, na hakika farka baina ya kugombanisha watu katika mitaa, mara huyu mwanga na kugombanisha vitu vya ajabu ajabu, basi vinaletwa na hawa washirikina au muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ba'dhi al-bu'dhi, hawa ni watu ambao wabudha budha tu, wao ni maudhi tu. Wakiamua kukuchapa kitandani ulale, utalala. Wakiamua usifanikiwe, usifanikiwe katika illa marahim Allah, isipokuwa yule ambaye atakayerehemewa na Allah. Ina maana kuna rehema za Allah ukiwa nazo, kuna kinga ya Allah ukiwa nayo, basi utafanikiwa. Lakini kama huna kinga za Allah na rehema za Allah huna, basi mchawi ni rahisi kukufikia katika maisha yako ambayo unaishi, hata kama utakuwa mbali. Undhur kaifa yajma'una baina anwa' almubiqati, hebu tuangalie haya mambo ambayo wanayofanya haya mambo katika mambo haya, je, yanakusanyika katika namna gani na wanafanya nini ili mradi wewe kukuangusha katika maisha yako ambayo hawataki ufanikiwe. Tusallitu al-kuffari ala almuslimina, hawa ni watu ambao ni makafiri, kwa sababu uchawi ni kufru billahi tabaraka wa taala, wanamkufuru Allah. Fa innahu iyadhu an wujudi al-kuffari awsat al-mu'adhi min kulli mufsidina fil ardi, hawa ni watu ambao wanafanya vitu vya ufisadi katika ardhi. Nikisema vitu vya ufisadi katika ardhi, kuna mambo mengi yanafanyika kwa nguvu za iza ambayo yanawatesa watu wanaoishi duniani. Kuna mambo mengi yanafanyika ya nguvu za giza ambayo yanawatesa watu wanaoishi duniani. Kwa mfano, labda wewe umepata maradhi, umepata maradhi, siku umeenda sehemu umekanyaga tu mguuni, baada ya kukanyaga katika mguu wako labda wa kulia kushoto, ukahisi guu limevimba, ukaenda hospitali guu halipoi, vidonda havipoi, na inaingia ile sihiri inatembea katika mwili wako mpaka juu. Labda umekaa hivi katika duka lako, mtu kaja akakurushia upupu wa kichawi ukawa huoni. Umekaa dukani kwako, mtu kaja akachukua pesa akaichanganya chuma ulete, akakusababishia hasara katika mali. Umekaa katika ndoa yako akasababisha wewe na mkeo mkaachana kwa sababu ya uchawi. Umekaa na maisha yako akamsababisha mkeo akamtumia jini, akaleta ugomvi jini mjini yule katika ndoa, mkawa mnagombana, tendo la ndoa halipatikani kwa sababu ya farka ya uchawi. Kwa hiyo ni madhara, ni moja katika mitihani ambayo hawataki ufanikiwe katika hali yako ya maisha. Fa inna as-sihr, hawa wachawi fima akthara kathira min albildani ukhra, wamekuwa ni wengi sana katika miji yetu hii, katika miji mbalimbali, bisababi kathratun tawahhada aludui walmutaadhama fiha, kwa sababu uadui washaweka katika mioyo yao, kwa sababu wamekubaliana kule walipoenda kukabidhiwa ule uchawi kwamba wasiwe na watu wa imani, wawe watu wa kupiga, wawe watu wa mapigo, wawe watu ambao hawana imani. Kwa hiyo wafanye jambo lolote lile la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. A'adhana Allah min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa tukasema kwamba lazima tumuombe Allah ili mradi wewe ufanikiwe na mikono yao hii ambayo wao wanakufanyia iweze kuondoka, kwa sababu hawa hawataki wewe ufanikiwe katika hali yako ya maisha. Wantishari afkari alfiraqi wadhallati alhadamiji, na kuenea kwao uchawi si kama labda wana kichama kikubwa, maka wanajinasibu wenyewe kwamba sisi tuna ngome kubwa.
Sisi tumetawanyika duniani, sisi tunaweza? Hapana, hawa hawana ngome, hawana ngome kabisa ya kumzuia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana ngome kabisa ya kwamba wao sisi tusiwafikie katika dua. Hawana ngome kabisa sisi tusiwachape hawa katika bakora. Tunaweza kuwachapa na wakachapika na wakakimbia na wakajua hawajui wapi pa kwenda hawa washirikina, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaweza wewe tukakufanyia dua kokote ulipo duniani na tukawachapa na bakora ikawafika na wakajua hasa kwamba Hadija yuko Marekani, lakini alisomewa dua na dua hii kile kisomo alichosomewa kimenifika kweli, maanake wachawi wangu wamenipigia mpaka simu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Adama maarifati al-khadar as-sahr, mtu akijifundisha uchawi anajifundisha maarifatu al-hatar, anajifundisha maarifa ambayo ya hatari katika maisha yake. Anil mujtamiati, hata kile kikao wanachokusanyika wao wanachojua kwamba ni kikao cha halali, kile ni kikao cha haramu, na yote yanayofanywa pale ni mambo ambayo ya haramu. Lu'atun maana yake as-sama'atu wal muraddiha bi anna huna madullu ala shay'in man yura ala ghairi man yura, ya maana mchawi akiingia katika ule kiza chake, akiingia katika kukabidhiwa ule uchawi, anasema kwamba wa mayara an ghairi mayara, kwamba anaweza kujigeuza katika hali ambayo si ya kawaida. Anaweza kuja nyumbani kwako usiku, akapita katika ukuta, akaingia kwenye dirisha, akapita milango imefungwa, biduni mayara, kwamba akatumia mbinu ambayo wewe huwezi kumuona. Ufiyatul ayuni, anakuja kukujificha kabisa. Ina maana madhara mengine haya kwamba anaweza akaingia katika maisha yako kwamba amejificha, anakiingia katika maisha yako. Maarifatul alamati dallati ala sihr, anaweza akakupiga alama za uchawi, kwa mfano zile alama za uchale, akakuchora katika mwili akakufunga. Ina maana akikupiga alama tu zile mbalimbali, hapo maisha yako yanakuwa na vikwazo, unapata mitihani, kila unachokifanya akiwezi kwenda katika hali ya kawaida. Ina maana nakutia hasadi mbali mbali mbali. Walihadha jaat alahadithi alkathira fi dhikri alamati yastadullu biha ala khairi ahliha wa alama tadullu ala alamati alihraf ahliha min dhalika ma jaa an rasul. Na imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema ayatul iman hubbul ansari wa ayatul nifaqi ba'dul ansari, yani ni kuchukia, yani mchawi anachukia kitu. Hapa ametoa mfano kwamba manaswara na imani zao, anachukia kitu ambacho wewe umekipata, anapenda kitu ambacho wewe umekikosa. Ndio maana yake. Yani mchawi ukipata kazi hataki wewe, ukiolewa hataki. Kwa hiyo anachukia kile kitu ambacho wewe kwako ni neema, lakini upatwe na kitu kibaya, basi wa kwanza mchawi kuja kwako kwambia bwana, bwana hivi bwana hivi, anafurahi bwana, mnamuona fulani yule bwana, bwana, yes, jambo letu limetiki. Ina maana anafurahia wewe kuteseka, anafurahia wewe kuumwa, anafurahia wewe kwamba unafanya kazi lakini bosi wako hakupendi. Kuna watu wanafanya kazi mabosi wao hawataki hata kuwaona, atumrudishe tu bwana huyu bwana, afai, tutafute mwingine. Yani ile hasadi, sababu wachawi washakupiga chale zile, kwamba alama zile washakutia kwamba usipendeze, uwe kiza. Na hizi alama, kuna alama zile ambazo za kiza, alfirasa yudrikuha bi an-nadhar, kuna alama yudrikuha bi an-nadhar ila wajhi sa'ir, kwamba mchawi anaweka alama maalum zile zinakuwa nadhar, zinatizama maeneo gani kwamba wewe yanakwenda kukuangusha, iwe maeneo ya biashara, iwe maeneo ya kazi, iwe maeneo ya mitihani mbalimbali. Kwa hiyo unaanguka katika maeneo mbalimbali. Fayastaqimu fiha qubdan, na anaweza mchawi akakufunga qubdan, akakupiga crown, akakufunga kwenye kilemba, kichwa chako kuna kitu sitaki nikitaje, kitu kile kikawa kinamulika ndani ya maisha yako. Na maana ukitokeza katika sehemu za watu au kwenye ndoa au kwenye kazi, kinamulika kile, kikimulika kile, min athari al-kufri bi'adhu, na hii ni athari kufri ya uchawi ambao unaifanya. Hii inaitwa kumfunga mtu. Yani mtu anaweza akafungwa katika maisha yake kwamba anatembea anafungwa ile, hajijui katika njia ya uchawi. Kwa hiyo hata akiomba kazi sehemu yoyote, hata akitaka ndoa, akitaka kizazi, kwamba hawezi kukipata sababu mpaka litolewe lile. Ile ni crown maalum ambayo mchawi anaweza kumfunga. Hii crown ilimtoa, kuna binti mmoja anaishi katika nchi fulani, sitaki niitaje, nilimtoa crown hii maalum ambayo amefungwa kichwani mwake ya kichawi, na anasema sasa kwamba shehe, ikifika saa 2 usiku basi kama inawaka kwenye kichwa, ni inawaka kichwa kinauma, yani kumbe mchawi anaibonyeza ile crown, yeye yuko Ulaya, uchawi umefanywa Tanzania, Afrika nakusudia, lakini inamuuma ile. Nikamwambia hii inatakiwa crown hii kubudha inaitwa ivunjwe hii, na kuna dua maalum tuifanye kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Annahu yawmi'an sami'atin khalasiha wa khirsatu bihi ala shafaa, kwamba mtu lazima ajitafutie shifaa, sababu hivi ni vitu au hawa ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinahitaji wanasema vinahitaji nguvu ya hali ya juu, yani vinahitaji vitu vya hali ya juu. Wa i'madhul ainaini, sababu wao wanachukua nini? Macho mawili. Haya macho wanachukua katika njia ambazo wewe huwezi kujua. Yani mchawi akija katika maisha yako, akija kwenye biashara yako, akija kwenye duka lako, huwezi kujua. Kwa sababu gani? Anaweza akaja akakufanyia vitu ambavyo wewe humuoni katika hali ya kawaida. Yani kuna hali fulani hivi inajitokeza, kuna hali fulani haijitokezi, kuna hali fulani labda hivi, ina maana inaitokea ile hali bila mwenyewe kujua katika aina mbalimbali ya ile hali. Kwa hiyo biaini, wanatumia macho mbalimbali kuweza kuwa wewe usijue kile ambacho wanachokifanya. Wa min dhalika mutabaa tasarrufa fayamara bi khafatin mujawirati talbisu ala almarad. Na wakati mwingine wanaweza talbisu ala almaradhi, kuyaficha maradhi yasionekane katika hali ya kawaida. Talbisu almaradhi kwamba mtu labda ana moyo, ana figo, ana pressure, ana sukari, labda anaumwa, anapelekwa hospitali, anaambiwa bwana wewe mbona uko sawa, mbona uko normal. Talbisu almaradhi, kwa maradhi wanayaficha kwamba yasionekane yale maradhi makubwa ambayo wao wameyaweka ndani ya mwili wako kuleta ile hali ambayo unayoona katika maisha yako ya kawaida. Vile vile hawa wachawi yasalu almarid an ismi ummihi, wanapenda kutumia jina la mama yako na jina la baba yako, yani mwanzo linatangulia jina la mama yako. Ukimwona mtu anakulidhia sana jina la mama yako, basi ujue huyo kidogo anashaka. Mama yako anaitwa nani wewe? Nipe jina la mama. Si vile, basi ujue kidogo kuna vitu ambavyo kuwa naye na shaka nayo, sababu anatumia sana jina la mama. Lakini katabiki talasim, wanapenda kuandika matalasimu, yani mtu anaandika matalasimu mbalimbali, wa ya almuhawiyatu kama saati ala ashkali wa asmara maarufi mutaiya, wanaandika mashkeli, wanaandika maherufi mbalimbali, wanatengeneza vitu ambavyo vitu vile vile vitakuwa vipi? Ayatin rafa'a suratin min hadhihi walqawakib, asma alqawakib, wanatumia asma alqawakib, majina ya nyota, zuura, utaridi, vitu vya aina mbalimbali kuleta mipango, kuleta madhara, kukupiga wewe, kuhangaisha katika siku gani umedhaliwa, umepata kazi lini, kwa nini tumshushe katika siku yake, sijui. Wanaangalia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha kuangalia katika mambo ya nyota. Idha'uhu almarid ashya'a yudfinuhu fil ardi, wanaweza wachawi wakamwamrisha mgonjwa aende kaburini, wanampeleka kaburini mgonjwa, sio afukie hichi, afanye hivi, ili mradi ndo apoe. Ikhbaru anil marid ahyana bismi ismi baladihi, wanaweza kujua mji wako ambao unaishi, kwa mfano labda unaishi huko katika maeneo mbalimbali, akajua mji ule, wakasafiri wachawi wakaja katika mji ule, utashangaa walikuja kwa namna gani, au walikuja kwa ndege gani, au walikuja kwa flight gani. Wanaweza wakaja kweli wakakufanyia vituko katika mji ule, wakaondoka, sababu wanatumia mashetani kuwapeleka zile safari zao ambazo hawataki wewe ufanikiwe. Atahulat ahyana ala ashkhas ghairi mandhurina min almajlis. Lakini hapa lazima tukae kitako, mimi na wewe au sisi na wewe, tuweze kumuomba Allah ili mradi kwamba haya ambayo wanataka wayafanye kupitia wewe ili usifanikiwe, tukurudishe na tukupe kinga. Hapa nimekuja zaidi na hii kinga maalum ambayo kinga hii itakwenda kumjalia yule mtu ambaye ana mitihani kama huu kumwelekea, na Mwenyezi Mungu akamjalia wasimpate katika ile hali ambayo wanataka wamfanyie mitihani mbalimbali. Lakini inna sa'ri wal munajjimina, hawa wachawi na washirikina, anasema tarqun kathiri wa mutaammana kulliha, wana aina mbalimbali ya kuhudhurisha ule uchawi wao katika mwili wa mtu kwa kutumia tarqul kathiri. Wa sa'khudh minha, tutataja baadhi ya mambo ambayo wanayafanya. At-tarqul aqsam, tariqi ya kwanza, yudhkaru fiha urfatul mudlima thumma yuqadu nara wa yad'a an-nara naw'an min al-buhuri hasaba al-mawdu'i wal-matlubi. Wanaweza kuchukua chuma wakakitia katika chumba fulani, wakakaa katika chumba kile, wakatoa maneno yao ya kichawi, wakaunguza kwa buhuri, alafu wewe ukapata madhara katika mji ambao upo, ukapata homa, ukaanguka, ukashtuka, kwa sababu tayari wametumia njia hiyo. Lakini vile vile in kana yuridu alfarqu, wakiwa wanataka kukufarikisha wewe na mkeo, au ilqa al-adawa, au kukupa maradhi, wama shakka dhalika yadaa ala nari buhuri raihatun karihia, wanatumia hizi buhuri za moto ili mradi kuweza wewe kufanikiwa. Mtu mmoja aliniuliza swali moja, akaniambia, sasa shekhe, hawa wachawi mimi niko mbali huku, lakini kuna sometime nasikia kama harufu za buhuri, hafu nasikia kama ukifika muda fulani kama nachanganyikiwa. Naambia ndio, sababu hawa vitabu vimeandika Wanatumia buhuri za saa ili kutia buhuri. Na maana mfano labda mimi mchawi, Mungu aninusuru, labda niko hapa Tanzania, natia buhuri hii, nataka fulani bin fulani yuko Marekani awe chizi, kazi yangu hii nachinja na ng'ombe hapa, basi wewe utakuwa chizi kule, Mungu akitaka, kwa sababu tayari ametia nini buhuri. Hizi buhuri ni maalum, na kuna buhuri ambazo wao wanatumia za kichawi, kuna buhuri za kujitibu maradhi, buhuri za dua, lakini wao wanatumia mafaijal, mahanjal, mabuhuri maalum ya kishirikina, ili mradi kukuletea madhara mbalimbali. Wa idha kana yuridu ilqaa mahabbata au qattu rabtu, wakitaka kutoa mahaba wewe katika ndoa au kukuondoshea mitihani mbalimbali au aqdi rajul au kukufunga katika mambo ya riksi, basi vile vile anaweza bisayidi wa su'al bi'adhihim ala tadhammana anwa'a min ash-shirki al-ukhra, anaweza akatumia shirki kubwa. Mchawi hatumii shirki ndogo, mchawi hatumii shirki ndogo, sio kikuku, hapana. Mchawi ng'ombe, mchawi mbuzi wanne, mchawi ng'ombe wa miguu miwili. Nikisema ng'ombe wa miguu miwili wanatumia, hii ni siri na ficha hapa, wanatumia kufanya uadui kabisa, ili mradi wewe usifanikiwe katika ule mtihani ambao nao, na mitihani kupate usifanikiwe katika hali mbalimbali. Kwa ningewasihi ndugu zangu, lazima tumuombe Allah na tusome dua mbalimbali, na hasa dua kubwa ya kuweza kubatilisha uchawi hii tuipendelee kuisoma kwa uwezo wake Rabbul Azim. Na hata katika familia unaweza mtu akasoma Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Al-Imran yote, Suratu Yasin, Waswafati, Suratu Duhani baada ya kusalla al-asri akapendelea kusoma Suratu Duhani, Suratul Hashri, Suratul Maarij. Hizi zote ni sura ambazo kwa mtu ambaye anahisi katika maisha yake labda kuna mitihani kama huu wa kichawi kwamba hataki afanikiwe, basi anaweza kuzifanya. Lakini vile vile akasoma Suratu Zilzala, idha Zilzala wa Suratu Al-Qari'a walmuawidhataini, zile almuawidhataini kabla ya kulala akasoma vile vile, lakini akasoma dua ile maalum sana, faqu sihri, dua ya kuondosha uchawi ile Allahumma lakal hamdu kulli adafiyatan jalibatan ala niyati ya man tawahhada bil mulki wal malakuti wa ta'azzamta bil azimati wal jabaruti malakuti kaharati wa khalaqt, mpaka mwisho ile akaisoma dua ile kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anaweza mtu huyu akatafuta vitu vya aina 17, vitu vya aina 17, akatafuta vitu vya aina 17, akamtafuta mwalimu mzuri ambaye anajua dua hii inaitwa Ibtal as-Sihri, akampa kazi amfanyie kama hawezi kuifanya. Lakini akiwa anaweza kuifanya yeye mwenyewe basi ataweza kuifanya. Lakini hii ni kazi kubwa, sababu ina take time, inachukua muda mkubwa kubatilisha kama kuna viungo ambavyo vinafuatiliwa na ule uchawi kwamba hataki mtu huyo afanikiwe. Kwa hiyo akasoma ile Ibtalu Sihri, dua maalum ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah, ndugu zangu wale ambao mnafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe una matatizo haya, unafuatilia wachawi, maisha yako hataki yaende mbele kwa sababu ya matatizo kama haya, nitafute ili mradi tutafute vitu vya aina 17, mimi na wewe tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yetu hii adhimu sana, na tuondoshe huu uchawi na hawa watu wachawi, hichi kikundi tukitawanye kwa uwezo wake Rabbul Arshil Adhim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.